Hivi karibuni kumekuwa kuna mijadala sana kuhusu kuongeza kipindi cha uongozi, na sijui sababu yake ni nini, kwa sababu ndio kwanza tunaanza miezi 6 tu toka tumemaliza uchaguzi. Sasa maneno yameanza kule kwenye Baraza la Wawakilishi nayasikia, mitaani nayasikia, leo Kirobo hapa anasema hayo hayo. Sisi tumeapa kuilinda katiba ya nchi. Kwa hivyo hatutoweza kufanya vinginevyo, lazima tuilinde katiba ya nchi. Lakini huu wasiwasi unatokana na nini? Mbona tuna miaka 4.5 mizuri tu ya kufanya kazi? Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, atuwezeshe kutekeleza majukumu yetu katika kipindi cha miaka 4.5 ijayo. Mimi nina matumaini makubwa kwamba nchi yetu itapiga hatua kubwa sana za kimaendeleo. Baada ya hapo tutapokezana vijiti, na sina shaka kwamba hapa tulipoanzia mbele ya safari tutaendeleza zaidi ili nchi yetu ipate maendeleo ambayo kila mmoja wetu anayatarajia. Kwa hivyo ningependa huu mjadala huu si wakati wake kabisa, hauna nafasi. Sasa kule Baraza la Wawakilishi kule kuna mambo mengi ya kujadili ya kimaendeleo. Ni vyema tukajadili hayo, tuache jambo hili ambalo kwa kweli halina tija. Lakini usimamizi wa mashirika ya umma, hapa sasa ndio hatua ya pili. Namtaka ahakikishe kwamba mashirika yote yanafanya vizuri. Tunaondokana na ruzuku kutoka serikalini kwenda kwenye mashirika hayo. Tunaondokana na mishahara, kuwapa mishahara mashirika hayo. Tutawapa muda of course wajipange. Lakini wale watakaoshindwa kufikia malengo, hatuna haja ya kuwa na mashirika kama hayo ambayo yanaidrain serikali badala ya kuipa dividend serikali. Hili ni la muhimu. Ningekutaka uongeze juhudi katika eneo hilo ili tuwe tuna mashirika yenye uwezo wa kutusaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu.